Anaelezea Al-Asmai wakati alikuwa akitufu Al-Kaaba, akimkuta mtu amening'inia mlango wa Al-Kaaba, Bab al-Multazim, na huku anatoa anashid, kana yanshud wa yaqulu, alikuwa akisema: ala ayuha almaqsudu fi kulli hajati shakautu ilayka adh-dhurru farham shikayati ala ya rajai anta takshifu kurbati fahab li dhunubi kullaha waqdi hajati ataitu bi'a'malin qibahin radi'atin wama fil wara 'abdun jana kajanayati atahriquni bin-nari ya ghayat al-muna fa aina rajai thumma aina makhafati. Al-Asmai anamsikia huyu mtu amening'inia mlango wa Kaaba na huko anasema ala ayuha almaqsudu fi kulli hajati, ewe mwenye kukusudiwa katika haja zangu zote. Unashidullah, kana yunashidullah, alikuwa akimwomba Mola wake. Ala ayuha almaqsud fi kulli hajati, ewe Mola ambaye tunakusudia katika haja zangu zote. Shakautu ilaika dhurru farham shikayati, na kuelezea maafa yangu, mazonge yangu, makosa yangu, madhani, ugonjwa wangu, maradhi yangu, masaibu yangu yaliyonisibu. Farham shikayati, basi rehemu shakwa zangu, malalamiko yangu yani. Ala ya rajai anta takshifu kurbati, hakika wewe ndiye tunayekutegemea, ndio tegemeo langu kubwa. Anta, wewe, takshifu kurbati, uniondoshee haya yaliyonisibu, haya mazonge yaliyonipata. Fahabli dhunubi kullaha wakdhi hajati, unisamee dhambi zangu zote na unikidhie haja zangu. Ataitu bi'amalin qibahin radiatin, nimekuja na ilhali amali zangu zote mbovu, amali za hali ya duni kabisa, chini kabisa. Wama fil wara abdun jana kajanayati, wala hakuna ulimwenguni mote mja yeyote aliweza kufanya makosa kama makosa yangu mimi niliyoyafanya. Atahrikuni binari ya ghayati almuna, utaniunguza kwenye moto na wewe ndio tegemeo letu la mwisho kabisa la kutegemea. Fa aina rajai thumma aina makhafati, masikitiko yangu na malalamiko yangu na maombi yangu nayoomba yako wapi basi? Thumma kisha aina makhafati, hofu yangu juu yako iko wapi ya Rab? Anasema Al-Asmai, thumma saqata ala al-ardi maghshiyan alayhi, ikisha akaanguka kwenye ardhi akiwa amezimia. Fadanautu minhu, nikamsogelea. Faidha huwa Zainul Abidin, kumbe ni nani? Zainul Abidin ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, mjukuu wake Saidina Ali, mtoto al-Hussein, Zainul Abidin yeye radhiallahu anhum jami'an. Anasema farafatu rasahu, nikainua kichwa chake, fi hujri, nikaweka pajani mwangu, wabakaitu, nikalia na mimi nikaanza kulia. Faqatartu dam'atan min dumu'i ala khaddihi, tone moja la chozi likamwangukia kwenye shavu lake, likamshtua, akaamka, akatazama. Man hadha alladhi yahajumu alaina, nani huyo anayetuhujuma, anayetuingilia? Qultu abiduka al-Asmai, akasema mimi ni mtumwa wako al-Asmai, sayyidi, ewe bwana wangu. Ma hadha albuka, kilio hichi cha nini? Wa anta min ahli bait, We katika nyumba ya kubwa, Baitu Nubuwa, nyumba ya utume, na huyo ndio pahala paliposhuka risala ya Mwenyezi Mungu. Alaysa Allahu taala yaqul, si Allah anasema, inama yuridu Allahu liyudhhiba ankum arrijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira, hakika Allah anataka kukuondosheni uchafu wote nyinyi watu wa nyumba na kukusafisheni na kukutahirisheni mtaharo uliokuwa mzuri kabisa. Akasema nini Zain al-Abidin? Kaambia haihata haihata ya Asmai, liko mbali hilo linalotegemewa. Anna Allah khalaqa aljanna liman ataahu walau kana abdan habashiyan, Mwenyezi Mungu ameumba pepo kwa wale wenye kumtii hata ikiwa mtumwa wa Habeshi. Wa khalaqa an-nar liman asahu walau kana hurran qurashiyan, na ameumba moto kwa mwenye kumuasi hata akiwa huru, akiwa kutoka na Makureishi. Alaysa Allahu ta'ala yaqulu faidha nufikha fi sur fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun, itapopigwa baragumu siku hiyo hakuna unasab, hakuna ujamaa baina yao siku hiyo, wala watoka wakiulizana na kusema kutafakhariana siku hiyo. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, mizani yake itakayokuwa nzito ndio watakaofuzu, wataofaulu kuingia peponi. Waman khafat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, na mizani zao zitakazokuwa nyepesi hao basi wamepata hasara, nafsi zao wamezitia hasarani, wataingizwa katika jahannam wakae milele huko.